Yule sio kumuendekeza. Kwanza ule ukali ukali wake akiwakalikia kidogo na nyinyi kimya, mnabidi na nyinyi muongee. Yaani nyinyi msimuendekeze, maana yule amezidi, yule shemeji yangu.
Shemeji, narudia tena shemeji, nawaona tu mijadala yenu hii kila saa, mijadala mijadala tu. Muda mchache tu nimetoka chooni nikakuta watu wanajadili jadili mijadala mijadala mingi, na leo inaendelea mijadala mijadala. Sitaki uniharibie, sitaki uniharibie, sijui naeleweka, ila unatakiwa na wewe uzingatie kama alivyokuwa ananizingatia dada yako. Kama ulipata tetesi, kama uliamua dada yako, hapa ndoa hakuna. Sihitaji pilika pilika zenu, manake tayari tu mnaanza kushawishiana ili mweke sijui vigoma vigoma sijui nini, hapa ndoa hakuna. Sijui umeelewa? Umeelewa? Kana dada yako kaeni vizuri hiyo mjadala wewe. Mimi ndo baba yako, ninachokisema mimi kifate. Ndoa hakuna.
Mwanangu, vipi? Mbona umekaa unawaza nini shida? Unawaza kwa ajili ya ile ndoa au?
Ni kweli baba, nawaza juu ya ile swala la ndoa. Naona kuna kipingamizi kikubwa sana ambacho kinataka kukwamisha hii ndoa kupita. Jana nilikutana na ule mshenga.
Aha. Asemaje?
Kiukweli majibu ambayo amenipa ndio majibu ambayo yananifanya mimi niwe katika hali kama hii ya mawazo. Anasema yule binti ambaye mimi nimetokea kumpenda, familia ambayo tunataka twende kuposa, mzee wake ni mtata sana. Sasa kitu hiko kinaniwazisha sana na kunikosesha amani.
Aha. Sasa wewe usikose amani. Wewe kaa tulia. Masuala hayo niachie mimi. Mimi ndio nitakayoyafuatilia. Wewe usiwe na hofu na hilo. Tunahakikisha lazima unaoa. Mimi naenda kazini sasa hivi. Sawa? Nikirudi tutakuja kuzungumza.
Sawa. Sawa. Kazi njema baba.
Ah.
Hey, mdogo wangu, umeniita hapa tuongee. Kwa hiyo nimekuja hapa, nimekuja kukusikiliza.
Dadangu, mimi nimekuita hapa tuongee hili swala moja. Maana hiki kitu kwa kweli nimekisikia, nimeongea na mwanangu, lakini majibu alionipa sijalizika nayo. Hivi kwa nini mume wako, ni watu wanakuja nyumbani kwako kutoa posa kuwaoza mabinti zako, afu mume wako anakataa? Hivi li jambo limekaaje dadangu?
Mdogo wangu, hata mimi mwenyewe nashangaa. Sijui umenielewa. Kama unavyomjua shemeji yako, akianza kuongea, akiongea zile sauti zake mbili mbili, ile sauti ndogo na ile sauti kubwa, mimi sina cha kuongea. Hata kama ukimwamsha usiku tumelala, uanze kumgusia tu maswala hayo, anaamka. Anaongea sauti yake ile pai pai pai, anapayuka. Mimi nashindwa hata kuongea.
Hebu dada subiri kwanza, unajua mimi nimekusikiliza kwa makini sana, lakini sijakuelewa hata kidogo. Kwa hiyo utamuogopa hadi lini? Kidogo akikukalikia wewe unakaa kimya. Wale na wewe ni watoto wako, una haki ya kuongea kitu chochote. Eh? Au anawataka wale mabinti zake au anatembea nao. Ina maana wewe dadangu hujashtukia hiki kitu. Kweli? Sio useme eti akiongea tu kidogo mkali eti hivi kidogo akikukalikia wewe unanyamaza. Unatakiwa na wewe kidogo uwe na sauti, utamuogopa mpaka lini dadangu? Eh? Ina maana wewe huna kauli yoyote kwa watoto zako. Yeye akiongea unamsikiliza kila kitu, akiongea unamsikiliza. Ina maana wale watoto amewazaa yeye peke yake. Hebu jaribu kuchunguza hili swala dadangu, mimi nakwambia utakuja kusema mdogo wangu alisema. Uwe chunguza hili swala, kuna kitu kinachoendelea, mimi nakwambia dadangu.
Hapo ndugu yangu umenifunua macho.
Hata na mimi kuna kitu nilikuwa nahisihisi kidogo. Nilikuwa nahisihisi, lakini tutayaongea. Kwa sababu tumeshaongea hapa, tutayaongea siku nyingine. Niache kwanza nikapumzike. Tutaongea siku nyingine.
Sawa dadangu, haina shida, karibu.
Haya.
Mzee Mloko,
Naam.
karibu sana.
Asante Sheikh Kitumbi.
Karibu jioni, upo nyumbani.
Mimi nashukuru sana bwana Sheikh Kitumbi.
Haya, mimi nakusikiliza.
Bwana, mimi ujio wangu niliojia, nimeleta barua.
Ndio. Ndio.
Barua hii ni posa. Kwa hiyo naomba uipokee.
Mzee Mloko,
Sema Mzee Kitumbi.
barua nimeipokea.
Sawa.
Tena nimeipokea kwa mikono yote miwili.
Sawa.
Kikubwa niachie, nitaifanyia kazi. Tarajia majibu mazuri.
Nakubaliana na hilo.
Labda nikuulize swali dogo sana.
Niulize.
Unataka kuniambia muoaji yenyewe ni nani?
Muoaji ni huyu kijana wangu anaitwa Goza.
Anaitwa
Goza.
binti yangu.
Ndiyo baba.
Huyu ndo mwanamume wenyewe?
Ndiyo.
Mume wangu, mbona leo umebadilika ghafla?
Hapana, hapana. Hapana mke wangu. Wewe mwenyewe unanijuaga. Hapa sijapoa hapa. Maana kama nikianza kuchemka kama maji ya moto, hapa sikiki hapa. Mimi niseme sina shida. Na wapeni ruhusa mkajiandae kusikiliza majibu mazuri.
Basi mimi nasema asante Sheikh Kitumbi, nimelipokea hilo, tutaonana.
Ndio.
Asante inshallah.
Basi inshallah.
Sisi tunatoka. Tuondoke kijana wangu.
Fana aleki mwanamshe begele begele. Wewe mama mtu wewe, mama mtu wewe. Wewe mama mtu, sura zako mfana na watoto wako wewe. Wewe mama mtu wewe. Ndio umekuwa wa kwanza kuwa kitabina. Na wewe unakubali tu. Nataka niolewe na mwanamume, nilikwambia nini? Wewe shemeji wewe. Wewe shemeji. Usitake kuniingia sehemu yangu ambayo ukiingia tu unaharibu kila kitu. Mimi ndo mtoa sheria wa hapa nyumbani. Mimi ndo mwenye kutoa maamuzi hapa. Hakuna mpuzi wowote atakayeweza kutoa maamuzi yangu. Sasa basi, naomba mnisikilize. Jambo letu lipo pale pale.
Tulia kwanza mzee. Hii? Mzee vipi?
Umepata ujasiri gani wa kunizuia mimi nisipite katika njia? Na unajua kabisa sitaki masiala katika maisha yangu. Haya, unanijua mimi? Ulishawahi kuniona? Au unifananisha na babako? Au na mamako? Naomba nataka unielewe kijana. Sihitaji unizuie nikiwa napita katika njia hii.
Kwa sababu tayari kila mtu ananitambua, sinaga shida na mtu.
Tulia kwanza. Kwa maana mzee mimi unijui. Hii sura unaiona leo. Wewe mzee. Mimi nikuletea posa. Ukachukua pesa yangu ukachana ile barua. Sasa basi, leo ndo mtu mbili. Sasa hapa nataka nifahamu leo, nataka nijue. Sawa? Kwamba mimi ndo nitazingatia engo au utazingatia engo wewe.
Ah, kumbe unakumbuka suala la engo. Kawaida yangu mimi sio wewe tu, walikuwa vijana zaidi ya 6 walikuja pale nyumbani kwangu, na wote hao wamezingatia engo, na wewe kadhalika umejipendekeza mwenyewe. Sijakuja kwako, sijakutafuta, kiwashowasho chako mwenyewe kimekuleta nyumbani. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa bado uendelee kuzingatia engo. Kwa hiyo baada ya kuchukua engo, hakuna mjinga yoyote anaonidai mimi. Nitakufanya kitu kibaya. Mimi sio mtu mzuri, mimi sio mtu mzuri. Wewe vipi bwana?
Hebu subiri. Wewe mimi mzee unijui.
Ah, okay. Sachi, Sachi, Sachi. Wewe si kidume umekamilika, kidume cha mbegu, eh? Kitoto tipwa tipwa, Sachi.
Unajua mzee tafuta lawama.
Tena ukome, usirudie tena kunizuia mimi. Nitakufanya kitu alafu familia yako itanifuata pale, mwenge unawaka juu. Ye.